Leo tuko Yerusalemu, jiji mashuhuri, jiji lenye historia ndefu, kwa kuangazia kitabu cha Matendo ya Mitume. Tutaitazama kwa kina sura ile ya 15, sura inayohusu mkutano maalum wa kanisa maarufu kama Baraza la Yerusalemu. Baraza hili lilitokana na mgogoro mkubwa wa kithiolojia ulioshuhudiwa huko Antiokia kati ya upande mmoja uliongozwa na Paulo na Barnaba dhidi ya Wayahudi waliokuwa wakisisitiza ni lazima wanafunzi watahiriwe na kuishika Torati ya Musa, maandiko matakatifu yenye jumla ya sheria zaidi ya 600. Hakukuwa na suluhu huko Antiokia, na kwa sababu hiyo ndugu waliona ni vema suala hili lifike Yerusalemu, mitume na wazee walitazame kwa kina. Upande wa Paulo na Barnaba ulihitaji kuwa na hoja zenye nguvu. Kwa nini wanapingana na watu hawa? Kwa ajili ya Torati, maandiko matakatifu. Walipingana na Wayahudi, watu wenye nguvu na misimamo mikali, tena dhidi ya Torati iliyo fahari yao, wakiwa Yerusalemu, jiji lililosifika kwa mauaji ya wafia imani tangu enzi za mababu. Ilikuwa ni safari ndefu, safari ya kutoa sumu inayoingia katika mwili wa kanisa, safari ya kupambana na mbwa mwitu wanaojipenyeza katikati ya kundi wakiwa na mavazi ya kondoo, safari iliyochukua zaidi ya kilomita 500 toka kusini mashariki mwa Uturuki ama Syria ya kale. Kama tushuhudiavyo mijadala mikubwa ya kitaifa na kimataifa inayohusisha pande zenye itikadi tofauti, ilikuwa ni patashika nguo kuchanika. Lakini jambo la msingi haikuwa kutafuta mshindi, bali ni kupata muafaka. Mwaka 2019, mwanathiolojia kutoka chuo kikuu cha Regent Michael Davis alitoa sifa kede kede kwa baraza hili na kuuliza swali, "Where have all elders gone?" Wazee wote wamekwenda wapi? Hii ni kutokana na migogoro mingi tunayoishuhudia katika makanisa yetu, migogoro isiyokuwa na suluhu. Moja ya mgogoro maarufu ni ule uliotokea karne ya 16 kati ya Martin Luther na Roman Catholic, kama alivyosimulia Russell Town. Inaelezwa kuwa viongozi wakuu kama Kardinali Cajetan na hata Leo X, papa wa wakati huo, walitumia nguvu zao isivyopaswa badala ya kutafuta suluhu ya hoja zilizokuwa mezani. Huu ni mfano tu wa viongozi wengi tulionao. Wana uwezo wa kutetea madhehebu yao, lakini sio neno la Mungu. Wana uwezo wa kutumia nguvu kutetea nafasi zao, lakini sio tunu za kanisa. Ni kama vile wana misheni nyingine tofauti na Injili. Basi baraza ilitoa nafasi kwa pande zote kutoa hoja na hata kuuliza maswali pasipo upendeleo. Na hatimaye baada ya hoja nyingi, Petro mtume mwenye heshima, mmoja ya wajumbe wakuu wa baraza, alichukua nafasi na kusema maneno haya: ndugu zangu, nyinyi mnajua kuwa tangu siku za kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikia neno la Injili kwa kinywa changu na kuliamini, na Mungu ajuaye mioyo ya watu akawashuhudia, akawapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi, wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Basi sasa, mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi, ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua, bali tuamini kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana Yesu vile vile kama wao. Petro alijikita kueleza mambo yanayofahamika na wanabaraza kuhusu wokovu wa mataifa, maelezo yanayofanana na ushuhuda wa Paulo na Barnaba. Lakini pia alielezea Torati akiifananisha na mzigo mzito usiobebeka na kuuliza swali Wayahudi, swali ambalo hakuna aliyeweza kulijibu. Hii ilikuwa ni sehemu ya mwisho ya baraza, ni sehemu iliyobeba mambo yenye hekima kwa kuangalia hoja za Petro, Yakobo na tamko rasmi lililotolewa. Pamoja na kuwa hoja za Petro zilijaa ushahidi wa kutosha uliomaliza mabishano, Yakobo aliongeza ushahidi wa maandiko katika maelezo yaliyotolewa. Hili ni somo linatufundisha kuwa ni lazima tuamue mambo tukiwa na ushahidi wa kutosha, tena unaokubaliana na maandiko. Tulitaraji kuona jambo kama hili katika kanisa kwenye mgogoro wa Martin Luther, lakini haikuwa hivyo. Lakini pia kwa kujua Israeli na mataifa wanatofautiana katika tamaduni, aliona ni vema kila upande utambue na kuheshimu tamaduni za mwingine. Kwa kufanya hivi kutadumisha amani. Hatimaye kwa umoja waliafikiana na kutuma ujumbe kwenda Antiokia, ujumbe uliobeba msimamo wa kanisa kuhusu upotovu wa theolojia uliofanywa na kikundi cha Wayahudi. Ujumbe huu uliambatana na baadhi ya watumishi toka Yerusalemu walioambatana na timu ya Paulo na Barnaba. Hii yote ni kuiunga mkono Antiokia na kuimarisha mahusiano mazuri ya kitaasisi baina ya makanisa haya mawili. Tunaona kuwa pamoja na mtafaruku mkubwa uliotokea, waliweza kuleta umoja, kupata suluhu ya theolojia na kujenga mahusiano mazuri ya kitaasisi ambayo yalikuwa hatarini kuvunjika. Paulo akaandika nyaraka nyingi kuhusu kanisa, akitoa maelezo mengi kuhusu Torati ya Musa na neema ya Kristo, kama tunavyoweza kuona katika nyaraka za Warumi, Galatia na nyingine. Kwa sasa Antiokia ina migogoro mingi, lakini hatuna baraza la Yerusalemu. Hii ndiyo maana ya swali, where have all elders gone? Wazee wote wamekwenda wapi? Ni wakati wa kuangalia watu wanaoweza kulisimamia neno la Mungu, wanaoweza kulinda tunu za kanisa, wanaoweza kupata suluhu ya migogoro tulionayo. Ninatumai kuwa hakuna kinachoweza kuharibika. Antiokia itakuwa imara zaidi. Hii ni sehemu ya kwanza ya baraza la Yerusalemu. Tukutane sehemu ijayo.